Nafasi ya kuweza kutazama marudio za Patanisho kila siku kupitia YouTube pale, msikilizaji. Ili kuweza kutazama Patanisho kwenye YouTube, kile unahitajika kufanya ni kubonyeza *544*30# kwa laini yako ya Safaricom pale, utakuwa unapata 70 MB ya data pale free for 2 days, kwa siku mbili pale, ili uweze kutazama Patanisho kwenye YouTube. Kwa hivyo tafadhali, mahali popote ulipo, bonyeza *544*30# uweze kupata 70 MB free of charge kwa siku mbili pale, ili uweze kutazama Patanisho. Patanisho inarekodiwa na video kila siku hapa Radio Jambo na inawekwa pale kwa YouTube ya Radio Jambo pale. Ukisearch tu pale utaiona, andika tu Patanisho Radio Jambo kwenye YouTube na utaweza kutazama kila patanisho ambao huwa tunafanya hapa Radio Jambo, msikilizaji, na inawezesha imeletwa kwako na Safaricom. Kwa hivyo kile ambacho unafaa kufanya, unabonyeza *544*30# ili uweze kupata data free of charge kutoka Safaricom 70 MB uweze kutazama Patanisho pale. Waweza kurenew hii bundle kwa siku ya tatu pale, kile itakuwa itakugharimu tu shilingi 10 peke yake, alafu baadaye inajirenew automatically. Kwa hivyo inategemea vile wataka pale, msikilizaji. Kwa hivyo tafadhali bonyeza *544*30# uweze kupata free data 70 MB ya kuweza kutazama Patanisho kwenye YouTube. Haya, tunaanza Patanisho ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada anayetambulika kama Lucy. Aha, atuambie nini ilitokea pale ili tuone vile tunamsaidia asubuhi ya leo, kwa sababu anasema amekosana na mme wake. Kwa hivyo naomba Lucy, tafadhali, mahali popote ulipo, hebu shika simu yetu tueleze kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Hilo ndio lengo la Patanisho, kuleta waliokosana pamoja, wasikizane, waelewane. Hello Lucy, good morning.
Morning tu.
Umeamka?
Eh,
Ama bado hujaamka? Mbona na usao ni kama hujaamka?
ni stress tu.
Oh, ni stress eh?
Mm.
Pole sana. Uoje. Nini inaendelea nani Lucy? Hebu tuambie nini inaendelea?
Si kuna mzizi wangu Julius.
Mpenzi sio mume wako, hamjaoana.
Eh, Sa kuna last month akaniambia anataka kukuja kwangu. Mi nikamwambia goja nitamwambia. Akakuja laini ya kwetu. Side za huko kwetu, akanipiga akapata job na huko kwetu. Akaniambia niko laini ya kwenyu, nataka je nikuje kwako? Mi nikamwambia nitakwambia. Akaniambia basi tokea tupatane town. Nikamwambia niko busy mahali nafanya job. The next day nikamwambia basi tupatane, si uko busy, kuna stock naendea town tupatane. Mi akaniambia mbona hutaki nikuje kujua kwako? Nikamwambia nitajipanga nitakuambia. Tukameet, akaniambia nilikuwa nataka tutafute mahali tukae tuongee. Tukachukua room tukakaa tukaongea. Kuongea akapigiwa simu na mtu amesave Doris.
Wewe gusa, nyamaza. Wewe gusa.
Nikamuuliza Doris ni nani? Akaniambia ni anti yake. Nikamwambia kwa nini hutaki kureceive nini na namba ya anti yako? Si ureceive atasikia echo. Kamwambia atasikia we. Sasa nikamwambia atasikia echo nini kama si mtu yako? By the way, mi hujua ako na wife na najua namba ya wife yake na nikaona hiyo si namba yake.
Oh, unajua
Nikamwambia receive, akakataa. Mimi nikakataa, nikachukua, tumekaa tu hivi, nikachukua hiyo namba nikaweka kwa simu yangu. Tulipoachana nikaipiga.
Ulichukuaje hiyo namba?
Unajua simu yake anashikaga. Nikachukua hiyo namba nikapiga, ni Doris Mkamba. Akaniambia, nikamuuliza Doris, unajua Julius? Eh, najua Julius ni mume wangu. Nikamwambia mume mgani? Na najua bibi yake, wewe ni mgani? Mimi ni Mkambani. Na Julius, nani Doris hajui niko na mimi sijui kuna nini Doris. Doris anajua tu bibi yake. Kidogo tukaongea na Doris akaniambia hata kuna time amekuja Eldoret kwenye anafanyia je. Nikamwambia hata mimi Doris nimeenda. Saa ni kama alikuwa anatubadilishana Doris akuje mimi niende, lakini kuna wife hasa.
Sasa mimi tangu hiyo siku nampigia simu ni kama hataki, nikimwambia mtoto anafaa kusaidiwa ni kaa hataki.
Oh, mko na mtoto na yeye?
Tuko na kawademu na yeye.
Okay. Na wacha nikuulize Lucy. Huyu jamaa amekutambua kama mke wake ama wewe ni mpango wake wa kando?
Sasa hiyo ndio hata nataka nijue, juu hata nikimuuliza anakasirikaga tu. Tangu hiyo siku namuuliza mimi ni nani kwako sasa, juu kuna Doris, kuna mimi Lucy, kuna sasa bibi hasa na bibi tunamheshimu hata tutakaji story mingi. Sasa mimi najiuliza mimi ni nani? Yeye tukipatana kaa juzi tumemeet.
Guy.
Kaa juzi tumemeet. Lakini hata usaidizi hakuna tangu hiyo story ya Doris nimwambie. Juu Doris nilimwambiaga na Doris naye akampigia akamwambia kwa hivyo uko na Lucy. Umeishi kunichezea na mimi sasa na mimi nikamkorofisha nimwambie uko na Doris tu. Doris akaniambia venye wameishi na yeye na ni mwanamke mama kabisa. Na bibi yake hata yeye ni bibi mkubwa, yani sana mpaka najiuliza mimi ni nani kwa kitambo hiyo siku hata message huwa arudishi.
Na wacha nikuulize, na huyu bibi yake anakutambua?
Bibi hatujajuana vile.
Guy. Na umezaa na yeye. Kwa hivyo bibi yake hatajui kuna Lucy.
Ajui.
Ajui.
Ajui na tuko na mtoto mkubwa na yeye ako class 3.
Guy. Guy, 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 guy. Sasa Lucy, unataka tufanyaje? Tukupatanishe na mzee ambaye ana bibi.
Mimi nampenda sana kwanza hata
Lakini si unajua kuna bibi jamani.
so hata sijui nitafanya. Ako na bibi sikari lakini nampenda sijui hata nitafanyaje.
Una miaka mingapi?
Kuna 24.
24.
26.
Wewe ndio uko na 26.
Yeye ako na 44.
44.
Do.
Huu ni sponyo.
Si sponyo huyo.
Wow, huu ni sponyo Lucy. 44.
Hapana, aki hapana. Nakwambia hapana, huyo mtu namtambua
Unamtambuaje na ako na bibi 44?
kama bwanangu.
Unamtambua kama bwanako?
Hakuna nampenda tu hivyo kama bwanangu, hata akuwe ni mzee aje, mimi sitakai kujua.
Guy, utakai kujua.
Mimi sitaki kujua, mimi nampenda kabisa.
Na bado ako na Doris.
Sasa sijui kama walienda wakaachana. Juu Doris nilimuuliza mmefikishana, juu Doris ananiambia waongee. Lakini juzi tumemeet naona text nini kwa WhatsApp. Wanaongea na Doris through WhatsApp. Mimi hata nashangaa sijui nifanye aje. Sijui sasa ni kuachana na yeye. Sijui ama nitafanya aje na nampenda kabisa.
Yaani bado anaongea na huyu auntie, no Doris, sorry. Alisema ni auntie yake kwa WhatsApp.
Alinidanganya ni anti yake.
Ati hataki kushika simu yake ati kuna echo.
Kuna echo.
Hebu shikilia hapo kidogo tumtafute, sawa? Haya, usikate simu eh. Haya. Ikiwa unaendelea kusikiza Radio Jambo na kipindi kama kawaida ni Gidi na Ghost asubuhi. Kitengo ikiwa ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu mwanadada anayetambulika kama Lucy, na anasema ana mpenzi wa miaka 44 ambaye ana bibi, na anasema last month walikuwa wanafanya mazungumzo pale, simu moja ikatokea pale, jina ni Doris. Huyu mzee akamwambia eti huyo ni anti yake. Huyu mwanadada naye akachukua ile simu kupiga, akapata kumbe ni mpenzi mwingine Mkamba ambaye anaitwa Doris. Sivyo nalisema.
Yaani mpaka emphasize ati ni Mkamba.
Hivyo ndo amesema, na akasema eti wakati Julius alikuwa anashika simu anamwambia ati kuna echo.
Ai.
Hiyo ni excuse ya gari jamani, ati kuna echo. Okay. Kwa hivyo aliweza kufuatilia akajua kwamba yuko ni mpenzi wa huyu ndugu, na huyu ndugu pia ana bibi. Na cha kushangaza ni kwamba bibi yake ni kama ajui hata.
Imagine.
Mimi hata sijui kama hii tunafaa kupatanisha jamani.
Hapana, wacha patanisho.
Tupatanishe tu.
Lengo letu ni wawili waliokosana, wasameane, warudiane, wapatane.
Wapatane. Lakini sasa ni kama tutakuwa tuna encourage tunapatanisha
No, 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 no.
mipango za kando.
Hapana, no, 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 no. Gidi, kama mtu anataka kupatanishwa, acha tumsaidie.
Anyway, wacha nipige kwa sababu Ghost mle.
Please enter your complete PIN number.
Ile siku msichana atatuma hapa SMS hapa Radio Jambo nipatanishe na Ghost.
Mi naenda nyumbani tu. What can I do?
Utaacha radio.
Naenda home.
Tulia kidogo tupate Julius.
Hello.
Hello, bwana Julius. Habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga simu kutoka Radio Jambo. Sijui kama mahali huko unasikiza Radio Jambo.
Nasikiza.
Unasikiza Radio Jambo eh? Kwa hivyo unajua patanisho. Huwa tunaleta wawili ambao wamekosana wasikizane waelewane. Kuna huyu mwanadada anaitwa Lucy ametutumia SMS. Anasema angependa kukuomba msamaha kama alikuwa amekukosea. Yuko hapa kwa line. Lucy. Ongea na mzee.
Hello Julius. Niaje?
Mzuri.
Unajua nilikuwa nauliza je, aki Julius, kwa nini nilikufanyia tangu hii story ya Doris?
We, toa hiyo maneno kwa Radio Jambo tuongee tu nje. Please.
Mimi nataka tu kujua, nijue mahali umeniweka juu tangu hii story ya Julius hakuna usaidizi unanipeaga. Kuniambia tu unanipenda lakini mimi hata sijui sasa unatakaga aje.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Nikaa amekata, nikaa labda namkopa.
Amekata simu, lakini nimesikia hapo anasema angependa muongee kando.
Sasa unajua sikatai nani Gidi, tutaongea kando, lakini sasa huyu mtu ananiambia tu ananipenda, ananipenda, hata tukipatana ananipenda tu. Lakini sasa historia ya Doris na mimi sasa nataka nijue mimi ni nani kwa tumekaa na hiyo muda yote, lakini je, sasa mimi ni nani kwake?
Haujaenda takwa. Hebu zima hiyo radio kwanza kwa sababu umeweka radio juu hapo. Zima radio kwanza. Inaleta distraction.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani Lucy amekata simu tena jamani.
Imekatika hii yake.
Hebu acha nimpigie, imekatika. Ama hii ni mzee. Ngoja kidogo. Simu yake imekatika. Wacha nimpigie. Namba yake inaisha na 3, okay.
Please enter your complete PIN number.
Nimemwambia zime radio, labda amezima simu badala ya radio. Kwa hivyo wacha nimtafute tena tuweze kumpata. Lakini at least mzee ameshika simu. Ni vile tu labda nataka waongee kando. Lucy. Nimekwambia uzime radio ukazima simu.
Imekatika nikienda kuzima.
Okay. Sasa unajua kesi yako inanikanganya sana. Kwanza kabisa huyu si mume wako. Ni mpenzi tu. Wewe ni mpango wa kando. Unless kama uamini wewe ni mpango wa kando. Alikupromise marriage.
Unajua yeye aliniambia acha tukae. Then tuajue what next. Tumekaa tumepata mtoto, tumekaa tu. Unajua sasa sijui hiyo inaenda aje sasa, hiyo ndio najiuliza inaenda aje. Ndio hiyo kumetokea mwingine Doris. Sasa ndio nashangaa kunaenda.
Hii kutokea kwa Doris ndio sasa imekushtua. Ndio ukashangaa, I who am I in this relationship?
Hiyo ndio najiulizaga juu kutoka hata hiyo wakati nimwambia nisaidie hakuna sina.
Ameacha kukusaidia.
Kama alikasirika wakati nilichukua hiyo namba ya Doris.
Okay, na haujafanya juhudi labda kutafuta labda watu wa kwao muongee kitu kama hiyo?
Sasa mimi naogopa juu unajua sasa naweza enda tuongee labda story ikuwe mbaya juu ya wife.
Oh, unaogopa kwa sababu ya bibi yake.
Yeah.
Hii sasa unajua inakuwa ni ngumu kwa sababu wewe haujajitambulisha rasmi, haujulikani. Ama unangoja akufe ndio utokee na mtoto kwa mazishi. Useme ati wewe mimi pia nilikuwa nini? Si hivyo na wanafanyanga. Siku ya mazishi ndo natokea na mtoto pale, wanashangaa, ai, huyu sasa ametoka wapi jamani?
So unajua sasa kitu yenye nilikuwa nataka niambie mimi ni nani sasa.
Ungependa kujua msimamo wake eh.
Sure? Ndio nijue msimamo wake ni gani. Juu unaona hata ni mkubwa kwangu sana.
Huyu ni sponyo.
Lakini si sponyo huyo.
This Wewe uko na miaka 26, yako 44 jamani.
Sasa wewe unamuita nani kama si sponyo?
Hakuna.
Eh? Hiyo jina ya sponyo mbona inakupatia wasiwasi?
Hiyo hapana.
Eh?
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie tena mara nyingine. Usikate simu, shikilia kidogo tu nimtafute tena Bwana Julius. Inaisha na 997, eh? Hii namba yake.
Please enter your complete PIN number.
Ili tumalize vizuri tuone kama wataweza kupatana. Hii ni mara kwanza tunapatanisha mpango wa kando. Na Bwana Mle, wewe ndio umesisitiza, mimi ningeikata nitafute patanisho nyingine.
No, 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 it's good.
Okay. Bwana Julius.
Hello.
Huyu msichana angependa kujua msimamo wako kwa sababu anasema bado anakupenda sana.
Sina neno na yeye, sina neno, sina ubaya wote mkubwa.
Oh, una ubaya wote na yeye, eh?
Sina, ni ile tu hali ile ka uchumi kanapeleka mtu hivi.
Oh. Ni Januari.
Leta kwa laini, leta kwa laini.
Yuko hapa kwa laini, ongea na yeye, ongea na yeye, yuko hapa kwa laini. We, Lucy ongea eh.
We.
Unasikia baba siku hizi unanitaa tu we.
Okay, sawa. Fanya hivi yani, toa hiyo maneno kwa nini ili jambo tuongee wawili sababu Gidi yako kwa hapo tukiwa na wewe.
Hakukuwa lakini.
Please, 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 please. Tunipigie tu simu tuongee direct mimi na wewe. Don't make it on public.
Sawa basi.
Please.
Sawa.
Oh, okay, Lucy. Na
Sina ubaya na yeye madam. Hiyo don't discuss on that issue Mr. Gidi. Hiyo tutaelewana tu na yeye.
sawa, nimekubali, nimeelewa Bwana Julius, na ningependa kushukuru sana kwamba umeweza kumsikiza.
Sina ubaya na yeye, tuko pamoja.
Hauna ubaya, mko pamoja. Okay. Kwa hivyo Lucy, tafadhali baada hapa pigia, mpigie, mkae chini muongee, ana ubaya na wewe kwa sababu vile ameongea na heshima inamaanisha yuko tayari kusuluhisha mambo, eh?
Anipigie. Tuongee. Yes.
Yeah, kwa hivyo tafadhali baada hapa mpigie tu simu muongee, sawa?
And don't discuss hata zisaidiwe, tutasaidia na yeye tu.
Oh, utamsaidia. Kwa hivyo nisichome picha.
Ya usichome.
Kwa sababu alikuwa na wasiwasi sana. Tunajaribu tu kusaidia Bwana Julius, usijali. Tunajaribu tu kusaidia.
Atoe wasiwasi, everything is in control.
It's okay, eh? Ah, hizi ni control, eh?
Yes.
Okay. Kwa hivyo Lucy, umeridhika kwamba hakuna wasiwasi? Baada hapa unampigia simu muongee, eh?
Sawa.
Amesema everything is in control, eh?
Yeah, no problem.
Haya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kumwambia tafadhali Lucy, matamu.
Mimi
Yeah.
si bado tuko pamoja na yeye, na yeye bado ako yohani
Bado mko pamoja kama Jubilee.
kabisa.
Haya, Lucy, mwambie maneno ya mwisho tafadhali tukimalizia patanisho.
Ningependa kumwambia kama alikubali kuachana na Doris tutakaa, lakini kama anajua bado Doris yako aseme tu tuachane roho safi. Juu Doris ndio ameishi kunipea stress maishani mwangu, kunisumbua akili juu huyo mtu ni mkubwa sana. Yeah.
Lakini
Hata hiyo mwenye anaongea kuhusu Gidi iliisha.
huyo Doris, eh?
Stori zake ziliisha tu hivyo.
Na ulisema ni anti yako. Wewe Julius wewe.
Hiyo iliisha, hiyo ni mambo ya wanaume, iliisha.
Okay, kwa hivyo Lucy anasema iliisha. Kwa hivyo baada hapa tafadhali mpigie simu muongee na mmalize vizuri.
Yeah. But don't discuss on air, please.
Ni sawa? No, we are not going to discuss it. Tumemaliza.
Yes.
Haya, nashukuru sana Bwana Julius, eh?
Thank you for your concern.
Asante sana. Lucy, umeridhika?
Nimeridhika, lakini acha nione kama tutaongea hiyo story.
Haya, wewe mpigie simu muongee, sawa? Haya, asante sana na muwe na siku njema, eh?
Okay, thank you, sir.
Thank you very much. Thank you very much. Bwana Julius hataki tuchome.
Julius lakini ni mungwana.
Hataki tuchome, anajua.
Lakini mungwana at least amepokea simu mara ya pili, ameongea. Unajua wengine wanaweza zima simu.
Ameongea. Wanaweza epa.
Yeye ni mungwana, at least amezungumza na amemwashua at least Lucy bado wako pamoja.
Maja.